Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbuye ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na Dada Wajibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, Dada Wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako. Ni mwisho wa mwaka na Dr. Olivia. Siku hii ya leo nataka niseme na wewe mtu ambaye umetembea mwaka mzima, yako mambo mengi yamekushinda. Ni kipindi chetu cha mwisho wa mwaka huu, tunapoenda kumaliza mwaka usiku wa leo, tunapoenda kusherehekea mwaka mpya kwa neema ya Mungu. Nina uhakika wewe unayenitazama utauona mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujumbe wangu kwako asubuhi ya leo ni hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Yuko mwanamke mmoja ambaye Mungu alimpenda, alimchagua kwa ajili ya kuweza kumleta mkombozi ambaye amewakomboa watu wote wa ulimwengu huu, na siku chache zilizopita tumetoka kusherehekea birthday yake, naye anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Luka sura ile ya kwanza na ule mstari wa 26 tunakuta habari nzuri pale ya Bikira Mariamu anapata habari ya kumzaa mkombozi. Lakini hiyo habari inaeleza Bikira Mariamu alipewa neema na Mungu. Alipewa neema ya kumzaa mkombozi kati ya mabikira wengi wakati ule. Lakini tunaambiwa kwamba huyu mama alikuwa pia ana mchumba. Ni mambo ambayo yalikuwa hayawezekani kwa akili ya kibinadamu. Lakini kwa sababu mpango wa Mungu juu ya maisha yetu na maisha ya wewe ambayo unanitazama asubuhi ulitakiwa lazima ufikiwe. Bikira Mariamu alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na Mungu alimtetea akaweza kumzaa mkombozi. Nataka niseme na mtu ambaye umepita kipindi kigumu mwaka mzima na umekata tamaa. Maybe Mungu amekuwezesha kushinda, lakini unaona ni tarehe 31 imefika mwisho, kuna vitu vingi bado havijakaa sawa. Nataka nikwambie Mungu anaweza na hakuna linaloshindikana kwake. Yawe ni magonjwa, Mungu atafanya njia. Yawe ni madeni, Bwana atafanya njia. Iwe ni aibu yoyote iliyokupata kwa namna yoyote, Mungu atafanya njia. Iwe ni kesi yoyote ambayo unayo, Mungu atafanya njia. Wawe ni watoto wako wamefaulu na huelewi uanzie wapi uishie wapi, Mungu atafanya njia. Yawe ni mateso ya muda mrefu, migogoro ya kifamilia, Mungu atafanya njia. Uwe ni mtu ambaye unadai fedha mahali muda mrefu, au unafanya kazi ulipwi mshahara mwaka mzima, umeona akili yako imeshindwa, afya yako imekuwa mbaya, umeshindwa kufikia malengo yako. Asubuhi ya leo Dr. Olivia anayo habari njema. Kama iliwezekana kwa nguvu ya Roho Mtakatifu Mariamu kupata ujauzito na kumzaa mkombozi, ile nguvu iliyoingia katika tumbo la yule mwanamke na mtu akaumbika, ninaamuru iumbike katika maisha yako. Hakuna kitu ambacho kinamshinda Mungu. Ukisoma kwenye huu mstari wa 37, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana. Biblia inasema mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na Yusufu. Jina lake bikira huyu aliitwa Mariamu. Akaingia akasema, salamu uliyepewa neema na Bwana awe pamoja nawe. Akafadhaika kwa sababu ya maneno yale, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Malaika akamwambia usiogope, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Na Biblia inasema utamzaa mwana na huyo mwana ataitwa Yesu. Na Biblia pia inasema huyo ataitwa mwana wa aliye juu, na Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi, atamiliki nyumba ya Yakobo. Kuzaliwa kwa Yesu kumetabiriwa pia na Nabii Isaya. Kuna mahali Nabii Isaya anasema, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mwana, na huyo atakuwa ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Nataka niseme na mtu ambaye umewaza sana, umefika mwisho. Tunaye mshauri wa ajabu anaitwa Yesu. Naomba neema ya Mungu kutembelee, mshauri wa ajabu akuguse kwa mbawa zake. Bikira Maria alipewa habari ya kumzaa mkombozi. Kwa akili ya kawaida ni kitu kilikuwa akiwezekani. Imagine una mchumba na alafu unapewa tena habari ya kwenda kupata ujauzito kinyume na utaratibu. Naongea na binti ambaye umezalia nyumbani, ni single mother, ni single father, umepata sana mtoto kwa muda mrefu, umekosa. Kwa kuzaliwa kwa mkombozi natamka tumbo lako lifunguliwe. We ambaye unataka unapitia aibu kama ambavyo Bikira Mariamu alipitishwa katika aibu ya kubeba mimba akiwa bikira. Kwa akili ya kibinadamu ilikuwa haiwezekani. Yule Mungu aliyemtetea Mariamu akutetee na wewe katika gumu unalolipitia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee na mtu ambaye anaona ana neema. Bikira Mariamu anapewa ujumbe na malaika, anamwambia usiogope, umepata neema kwa Mungu. Amenituma kama malaika kwenye TV kusema na wewe, usiogope kitu chochote ambacho umekipitia mwaka mzima akikwenda sawa. Umepata neema kwa Mungu asubuhi ya leo. Umepata neema kwa Mungu utapoenda kwenye kazi yako. Umepata neema kwa Mungu utauona mwaka mpya. Umepata neema kwa Mungu, Mungu atakuponya, atakupa afya njema tena. Anasema utamuita jina lake Yesu. Alafu ukisoma Biblia kwenye kile kitabu cha Mathayo anasema huyo Yesu ndiye atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao. Alafu tunaona Yesu alipewa uwezo, alipewa mamlaka ya kumiliki. Natamka Mungu akupe hiyo mamlaka ya kumiliki. Bikira Mariamu alikuwa na maswali, tunaona anaambiwa tazama jamaa yako Elizabeth naye atachukua mimba katika uzee wake. Naongea na watu ambao ni wazee, mmestaafu, ni mnaumwa, unaona uzee ni mzigo. Mungu anakupenda katika uzee wako, atarejesha amani, atarejesha afya njema tena. Elizabeth alikuwa ni mzee kabisa, lakini kwa akili ya kibinadamu haiwezekani hata kibiolojia. Yale ambayo yamekushinda kwa muda mrefu kwenye akili yako, fedha imeshindwa kukusaidia, madaktari wameshindwa kukusaidia, waganga wameshindwa kukusaidia. Nataka nitamke neno kwa ajili yako asubuhi ya leo, inawezekana kwa huyu Mungu, katika jina la Yesu. Mungu akukumbuke. Kama iliwezekana kwa Bikira Mariamu, kwa Elizabeti, natamka iwezekane kwako. Anasema huyo atachukua mimba katika uzee wake, yule aliyekuwa anaitwa tasa. Kuna kitu gani kinaendelea katika maisha yako? Kuna hali gani ya kukwama inaendelea katika maisha yako? Nataka nitamke na nikwambie ya kwamba Mungu akutetee, Mungu akupiganie, Mungu akusaidie. Pokea nguvu na neema ya kushinda mwaka unapoanza na kuombea kuona mwaka mpya 2024, kibali, upendeleo na ukasikie habari njema. We ambaye ni mgonjwa, hebu Bwana akuponye. We ambaye umefiwa, hebu Bwana akugange moyo wako. We ambaye kila unachokifanya hakifanikiwi, jaribu tena. Shalom, shalom.
Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbuye ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na Dada Wajibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, Dada Wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una Swali, piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.